Naam, Ibrahim Traore, rais apendwaye sana na watu wote, sio wa Afrika peke yake, hapana, mpaka watu nje ya Afrika. Lakini huyu huwa tunamuita ni kijana mpendwa sana wa Vladimir Vladimirovich Putin, rais wa Urusi, kwa sababu rais wa Urusi huwa hapendi watu wajinga wajinga. Ndio maana unaona vijana wajinga wajinga wote huku Afrika ambao wengine wamepindua mataifa yao, lakini bado wana ujinga ujinga kichwani, huoni akiwa entertain. Lakini kwa nini sasa ni Ibrahim Traore? Kwa sababu ya akili alionayo na uelewa alionao, alafu na uzalendo alionao kwa wananchi wake wa Burkina Faso, ambapo tunamuita huyu sasa ni mzalendo wa Afrika, kwa sababu Afrika imekuwa na wazalendo kwa nyakati tofauti tofauti, but kwa sasa tunaweza tukawa tunamshuhudia mzalendo ambaye ni Ibrahim Traore. Ndio maana nakuambia ni rais anayependwa na watu wengi sana duniani, wengi wengi ambao wanatamani sana kila mmoja aweze kujitegemea au Afrika iweze kuwa huru. Ndio maana utakuta huyu Ibrahim Traore anapendwa na Vladimir Putin, Traore anapendwa na watu wa Cuba, anapendwa na watu wa Venezuela, anapendwa na Irani, anapendwa na mataifa yale ambayo tunaona kabisa yanatamani kuona Afrika iwe huru kutokana na mikono hii ambayo ni mikono ya manyang'au. Na kumbuka sasa, huyu sio mwanasiasa, kumbuka huyu ni mwanajeshi mwenye cheo cha ukapteni. Na nikiongea hivi ni wanasiasa wachache na katika kizazi hiki tulichoko, na mtu ambaye tuliwahi kumshuhudia mwanasiasa aliyefanya vizuri sana, mimi nasema ni John Joseph Magufuli peke yake. Ndio mtu ambaye alikuja madarakani kupitia kuchaguliwa, lakini akafanya wonders sana, ambapo sasa tunajua mpaka tukawa tunasema huyu John Magufuli huyu sio mwanasiasa, huyu ni kiongozi. Kwa sababu kumbuka, mwanasiasa bora aliyekomaa katika siasa, mwanasiasa bora huyu waga anawaza kuhusiana na uchaguzi ujao. Lakini kiongozi bora ambaye amekomaa katika uongozi waga anawaza kuhusiana na kizazi kijacho, sio uchaguzi ujao, ni kizazi kijacho. Kwa the same. Kwa hata huko uliko Baba Mtakatifu John Joseph Magufuli, tunakuambia upumzike kwa amani sasa, maana kuna Magufuli mwingine huku wa Afrika ambaye ni kijana Ibrahim Traore au Ibrahim mwana wa Traore wa Burkina Faso. Na kitu kimoja kabla sijaanza kuelezea sifa zake ambazo zinamfanya sasa apendwe zaidi, kwanza, jambo la kwanza kabisa ukumbuke ni rais mdogo, ana umri hapa alipo wa miaka 36 tu. Miaka 36, watu wengine, vijana wengine wanafanya nini? Ndo vijana wengi kwenye umri huo, wengine hata wamepitiliza umri huo, ni machawa mjini. Yaani hawana mchango wowote katika kusaidia Afrika iweze kupiga hatua. Lakini Ibrahim Traore sio mtu yule ambaye amejiundia praise and worship team. Nafikiri unanielewa nikiongea hivi. Kuna viongozi Afrika hapa wamejiundia watu wa kuwasifia, hata kama wanafanya vibaya, lakini wale watu wao kazi yao ni kuwasifu. Madam tu wanapewa hela basi. Sasa ikiwa kwa namna hiyo watu watakusifu hata mahali ambapo hapatakiwi usifiwe. Ibrahim Traore hana hao watu. Usikie tena genge fulani hivi la kumsifu, yani kuwa though anafanya vizuri, lakini hana hiyo. Kwa ni tofauti na wengine. Wanasema ukiona mtu mpaka anajitengenezea watu wa kumsifia, ujue kuna tatizo hapo, tatizo lipo. Sasa hii ni tofauti na Ibrahim Traore. Kwa a youngest president in the world kwa umri, kwa miaka 36, lakini ni mtu anayefanya wonders sana sana. Sasa Ibrahim Traore kinachomfanya aweze kupendwa kwa sababu kwanza, jambo la kwanza kabisa ni kuitoa nchi mikononi mwa magaidi. Tunapoongelea kuitoa nchi mikononi mwa magaidi, kumbuka ili taifa lilikuwa linasumbuliwa sana sana na ugaidi. Ugaidi ambao kwa sababu pale Burkina Faso kuna mali na ili taifa ni taifa tajiri kwa dhahabu, kuna manganizi iko pale, lakini diamond pia iko pale, nadhani na kopa pia iko pale. Maona vile vile uranium pia iko pale, ingawa sio sana. Uranium ni upande wa Niger sana, lakini hasa hususan ni haya madini haya. Kwa hiyo Hili ndilo lilikuwa linasababisha sasa kunakuwa na makundi mengi ya kigaidi ambayo makundi haya yanakuwa funded na watu wa magharibi. Na hawa watu ambao wanayafandi haya makundi, matokeo yake yakawa ni wanavyoanza kupigana vita wale magaidi, manake vita si vinapiganiwa pale, kwa inakuwa ni nafasi nzuri ya manyang'au kuweza kuchota mali za Burkina Faso na kuondoka nazo. Lakini sasa alipoingia Ibrahim Traore, haya mambo ameyakomesha, kwa sababu kumbuke kuwa kwa nini Mfaransa alikuwa anafadhili yale makundi? Kwa sababu Ufaransa alikuwa haruhusu ili taifa la Burkina Faso kununua silaha nje na Ufaransa. Alafu Mfaransa mwenyewe alikuwa anawapa silaha ambazo amewapangia, silaha mnazotakiwa kuzichukua ni hizi hapa, ambapo alikuwa anajua kabisa hizi silaha hata wakichukua hawawezi wakazidi silaha zile za wale magaidi ambao tumewapa silaha nzito kwa ajili ya kudestabilize hiyo ukanda huo wa Sahel. Umeona ukanda huu katika hili taifa la Burkina Faso na Mali pia huku na huko Niger na maeneo mengine pia ambayo bado yanasumbuliwa na ugaidi. Lakini sasa alipokuja kupindua mtaalam Ibrahim Traore, matokeo yake sasa wao baada ya kuvunja uhusiano wa kidiplomasia na Ufaransa wakaanza kununua silaha kutoka mataifa mbalimbali. Ndio maana tumeona anaagiza silaha kutoka China, anaagiza silaha kutoka Irani, anaagiza silaha kutoka Urusi, anaagiza silaha kutoka Korea Kaskazini kwa mtaalam Kiduku, anaagiza silaha pia kutokea Venezuela, kwa sababu wamevunja uhusiano wa kidiplomasia. Kwa sababu kipindi hicho ilikuwa wanalazimika, wakiona wale magaidi wana silaha nzito kuliko silaha za jeshi la taifa, itabidi waazime kwenye nchi jirani, kwa tunaombeni mtu azime silaha, wanaenda wanapambana nao, alafu wanazisafisha na kuzirudisha. Hayo yote Ibrahim Traore ameyaweza sana sana, na sasa kumekuwa na amani. Labda kwa swala hili watu wengi wanaweza wasijue. Ujue watu wa Burkina Faso, watoto walikuwa hawaendi shule kwa sababu ya ugaidi. Walikuwa njaa inawasumbua kwa sababu ya ugaidi. Walikuwa hawalali ndani ya nyumba zao, inabidi waende wakalale maporini, alafu wakitoka huko asubuhi ndio waje nyumbani, kwa sababu usiku you never know, magaidi wale wanaweza wakapita wakaanza kuchinja chinja watu hovyo. Kwa hilo ni jambo la kwanza, the way ambavyo Ibrahim Traore ameweza ku stabilize amani ya taifa hili la Burkina Faso, kupambana na ugaidi na kuruhusu basi watoto waende wakasome. Kwa hilo ni jambo ambalo linamsababisha Ibrahim Traore apendwe sana, sio tu ndani ya Burkina Faso lakini ndani ya Afrika. Hilo ni la kwanza, kwa sababu unapokosa amani manake hakuna kitu chochote. Lakini jambo lingine ni masuala ya afya. Unajue nchi za magharibi zimeendelea au nchi za Ulaya zimeendelea kwa sababu raia wao wana afya nzuri, raia wao wana afya njema. Nchi za Afrika haziendelei kwa sababu raia wa nchi za Afrika, kwanza jambo linalosumbua, jambo la kwanza kabisa ni swala la afya. Kama hauna afya nzuri hauwezi ukafanya kitu chochote kile. Kwa hiyo ndio maana sasa hizi nchi zenyewe zimeendelea au zinaendelea kwa sababu ya afya ambayo sasa Ibrahim Traore amedili nayo vizuri sana na amedili proper sana katika hili swala kuhakikisha kuwa hawa watu basi wanapata afya nzuri. Ndio maana tukaona sasa, unakumbuka nimekuambia kuhusiana na zile mobile clinics ambazo zinaenda kuhudumia watu huko vijijini, na amenunua vifaa vya kisasa ambavyo mtu ambaye kama ni wa Burkina Faso anahitaji matibabu hahitaji kutoka nje ya Afrika aende kutibiwa sijui India sijui wapi. No, pale pale, na vifaa vyote viko pale, amevinunua. Hata juzi hapa kafanya hivyo. Ndio maana Ibrahim Traore anakuwa anapendwa sana zaidi na watu. Lakini jambo lingine ambalo ni kubwa zaidi ambalo nitamaliza nalo kwa siku ya leo ni kuweza kufutilia mbali deni la taifa. Kama hatua za kuchukua ili aendelee huko, aende huko ambako ndiko amefikia, kufutilia mbali ili deni la taifa. Kama hatua mojawapo aliyoichukua Ibrahim Traore, tunakumbuka alichukua hatua ambayo ilikuwa ni kukata uhusiano na IMF, shirika hili la fedha, lakini pia vile vile World Bank kwanza kupunguza polepole, wasikopeshe sana mikopo ndani ya Burkina Faso. Kwa hilo akawa amefanikiwa, na watu wakawa wanajiuliza huyu atatoa wapi pesa? Ibrahim Traore mwenyewe amekuwa na kauli moja akiiongea, Anasema wanatuita ni bara masikini, bara la giza, lakini tukiwaambia waondoke hawataki kuondoka. Hawa ni nani? Ni manyang'au hawa. Watuita bara la giza, bara masikini, tukiwaambia waondoke wanatung'ang'ania. Sasa ni kwa nini? Ni kwa sababu wanaujua ukweli kuwa sisi sio bara la giza, no, hapana, ila isipokuwa ndivyo hivyo. Kwa hiyo haya ndiyo mambo sasa yanayofanya Ibrahim Traore aweze kupendwa kuliko kawaida, apendwe kuliko maelezo. Haya ndiyo mambo mojawapo, jambo mojawapo linalosababisha hivyo. Kwa hiyo mwana ukuu wa Mwafrika, haya ni mambo machache tu, lakini kumalizia ni kuwa pia Ibrahim Traore, kumbuka yule kijeshi ni captain, na pale alipo hachukui mshahara wa urais, hapana. Yaani kulipwa kama rais, halipwi kama rais, analipwa kama captain wa jeshi. Lakini mshahara wa urais ameupeleka uende kwenye maendeleo na kujaribu kureduce costs ambazo zingesababisha viongozi wachache wa government wao ndo waweze kuhudumiwa na kufaidi pesa za serikali kuliko raia wengi ambao wanatakiwa wafaidi maji safi na salama, wafaidi umeme, wafaidi miundombinu, wafaidi huduma za matibabu au huduma za kitabibu, wafaidi chakula kizuri, wafaidi yani kila kitu ambacho kikae vizuri. Kwa hiyo ameenda kwenye ile point ya Thomas Sankara aliyowahi kusema, tuchague tununue champagne kwa ajili ya wachache na kupongezana, au tukatafute maji safi na salama kwa ajili ya wananchi wote na raia wote. Huyu ndiye Ibrahim Traore, huyu ni simba wa Afrika, mtu ambaye ninaamini wazee wetu wale waliokuwa wanaipigania Afrika ambao wametangulia mbele za haki, huko waliko wakimwangalia wanajivunia kuwa kuna mbegu waliiacha, wakina Thomas Sankara, wakina Kwame Nkrumah, wakina Patrice Lumumba, wakina Haile Selassie, wakina Julius Kambarage Nyerere, wakina John Joseph Magufuli, Comrade Colonel Muammar Gaddafi na wengine wengi. Asanteni sana wanaokuwa Mwafrika, ninawashukuru.